Sisiki.
Ipo jamani, mbona situmiwi? Salamu mwenyewe.
Jua kali mnafungua kipawa
Wake unajua hamna inazingua AC kwanza turekebishie huyo eh.
Tumefika zetu hapa kijiji panaitwaje hapa? Panaitwaje? Msata. Tumefika Msata Mandela, tumekuja kushoot video QueenDarleen inaitwa Mbali featuring Konde Boy kutoka Mtwara kusini mwa Tanzania.
Wapi Mandela?
Bo, it's gonna be fire.
It's gonna be fire manake nyumba zitaungua zote.
Ukaenda kubana pale nani? Umesikia? Ukaenda kubana pale nyuma ya nyuka ukamwaga.
Mtoto gari inapenda sana kuchunguza chunguza hapo. Wewe mbona una adabu mimi dada yako mbwa wewe? Yo, nakuaje, mambo vipi? Leo tumekuja kushuti nyimbo yangu mpya. Ile nyimbo inaitwaje? Mbali. Nyimbo inaitwa Mbali. Na ndio maana tunapoona tunakuja kushuti pia ni mbali, mbali sana. Nafikiri Mungu atajalia tutashuti salama. Nini nafanya drop unaniita? Jamani, amo. Nitarudia kufanya.
Hii na ile pale. Nyumba hii na ile pale unaona kali. Mbona kama ina ukali.
Ile pale iko wapi?
Babani ile pale babani.
Sasa tunaiona hii hapa nyasi ndio sawa.
Kwa pale vile. Hii ndio kali.
Hii ndo kali eh? Profile ya kuimbia unapiga hapo.
Nyumba ya nyasi.
Ibane hatari za huu hapa. Kama unafua fua pale umeona pale? Umeona kwenye madumu kule.
Nyumba ya nyasi.
Kama unafua unapigwa profile moja hatari. Sasa una ule msafara maji sana unatoka hivi kama hivi. Gari kama nne unakuja na mpaka hapa.
Magari yenyewe kwa wapi?
Wewe sha hii gari na hii gari una gari gani? Kwani magari unataka magari mengi nini?
Mbona unasikia unazungumza ugali magari kwa ukubwa?
Na kosta lako na hiyo na kosta.
Hapa ni watu sio magari. Watu wake wasitia vizuri, kikundi cha matarumbeta unatosha kabisa unakuweza masuti.
Wapi?
Na kosta unalipandisha nyuma.
Unatosha. Kosta inakuwa nyuma sasa kundi la matarumbeta unakujaje? Unakuja bila matarumbeta, umekuja kwa mguu kijijini. Inatangulia hii, inafuata ile, Audi, inafuata Prado inakuja ujue, kuna Prado sawa. Inatangulia hii inakuja Audi, kuna Prado. Yes. Ukitia na ile, ukitia na ile si fresh.
Babiru.
Ngoja hadi director pia naye atupe. Au naye ana
Wetu ndio ishara. Ni amu kelele.
Nakukunda chane.
Enjoy the weather. We don't give a f. We just enjoy the weather. We don't give a f. God damn it.
Joiweza nini? Tushapata siri yako. Gari lako kufungwa AC huwezi.
Unasemaje? Unaua nini?
Lava lava.
Eh bana, sikia anavyosema msenge.
Lava lava. Gari lake kuwasha AC hawezi, ndio maana umefungua wewe jua kali lote.
Mtungi umeisha mtungi we.
Mtungi wapi? Jua kali lote jamani. Gari hilo jua kali lote mtu.
Mtungi wa gesi umeisha
Semeni ukweli jamani. Gari lote jua kali kweli nani anakubali kuungwa
Kutoka Dar es Salaam mpaka huku gari
Jua kali msanii Kenya.
na jua? Hakuna wewe.
Yaani tumehangaika.
Nyuma msanii wako wewe kutoka na ile gari kutoka Dar es Salaam mpaka kuja huku mmefungua. Ina maana unashinda kugugo kujua AC inakuwaje?
Mimi mwenyewe nimeteseka na hilo jua. Yaani najikuta kitambaa tokea natokea Dar mpaka nafika hapa.
Sasa kwa nini mnachukua magari hamjui kuyatumia? Si aibu?
Sasa ni huyu mdogo wangu afu mbishi, naambia paki pembeni basi nikurekebishie gari.
Naonekana shofu kumbe
Meneja utaharibu.
Meneja sasa hivi dalili ishapakiwa pembeni karekebishe.
Basi nirekebishe sasa hivi Google. Jamani. Google hapo mpata AC jua kali ndugu zangu.
Sasa hiyo.
Ilibaki pembeni sasa hivi liko pale lirekebisheni.
Kweli?
Kwanza kamvua kamekuja.
Wewe dalili wewe.
Mvua imekuja ikawaje?
Miamvuli tena.
Keti kasema andeni script akifika ni kushuti tu. Hataki vitu vingi.
Miamvuli tu.
Kametupita pale katikati ya mvua pa. Ndio vuruge sasa huko.
Meneja, unajua nguo ukivaa chafu unapoifanya inawasha.
Msanii wangu nitamwacha very soon. Gari nilipata kaa daladala.
Leo umeijuta namba.
Gari gani wewe mnachukua gari msanii hajui kuwasha nini liu AC.
AC kama sina bani.
Nilikuwa napigiwa simu ya hata glopu. Bwana glopu imeungua. Jamani.
Se.
Gani? Ni amo mimi amo. Amo ananitia aibu sana yani. Anadhalilisha makonde wengine.
Nenda pale hapo kwenye kubichi ubichi. Wewe unataka kuivaa tena?
Sinavaa kwenye shoti.
Sasa inachafuka nje tu. Sikajua unaionea huruma hata kuivaa.
Yaani unajua nachotaka nini? Sitaki ionekane ile imechafuka kwa sababu tumechafua eh.
Kwa kutengenezwa. Ionekane imetengenezwa imechafuka tu yenyewe original.
Eh.
Unachafua nguo kabisa hiyo. Tunaomba nguo hapa. Dada Lini, omba nguo, omba kanga.
Unamwomba nani? Unamwomba nani?
Mwombe jamaa kila kitu anatoa yule pale. Jamaa tumtuma anaenda kumuita mtu anakuja. Omba kanga si nini? Nguo safi kabisa hiyo.
Shoti hapa ziko hizi tatu. Tatu au nne. Profile ya kwanza. Profile ya kwanza tunaanza nayo. Tunaanza na ile tuna nini, profile ya kuimba, ya kuimbia performance. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza setup kupiga performance moja na doli hivi ya kuimbia. Profile inayofuata inakuwa ni ya kuimba lakini kwa design nyingine. Wao jikoni kwa kutakuwa na kimu kama unatwanga hivi sio bwana. Upige kataweza kupiga simu, mtu tunaimba profile nyingine unapiga shamba kama unalima. Sio bwana. Upige kataweza kukaa tu kinyonge kama unafikiria ah, huyu mtu anahubiri sio bwana. Hivyo. Alafu niko na wazo, niko na wazaje. Pia tunaweza tukapiga ile ya kuagana hapa kama unaagana.
Ndio nilikuwa nakwambia.
Alafu kule kwenye train mimi nikaenda kupiga tu kama shot moja hivi kama nimesimama tunasubiri zangu train. Kapigwa wide kama moja tu ya kusubiria train. Kama nimekaa zangu na begi yangu kusubiri. Sasa tukisema tuende pale tukaagane pale kwenye train sababu tuna uhakika. Lakini swala kushuka tu pale na mfuko wangu na nimekaa kama zangu hivi.
Tena mwenyewe alina uhakika
Nguo nazotoka nazo hapa ndo zile zile. Tunaagana bye bye fresh fresh. Na kanipa hata picha. Ah, mama.
Picha. Props hiyo sasa.
Sasa ni yote.
Kata si yote ile.
Sema. Sema sasa niki ndo anapatikana hizo picha.
Unaweza huyu kaka akapata picha yoyote ndani lakini labda msionyeshe.
Kienda taka.
Inaonekana kama mfano wa picha.
Dai ila kama picha ningeona hivi.
Ndio kabisa.
Jamani vitu vidogo mtu anasahau.
Bibi mkubwa alikuwa anakuonyesha picha asubuhi. Picha za mwanangu. Ungejua.
Picha huyu bagani.
Iba hata anakumbuka sijakumbuka pale.
Mzuri eh? Mzuri. Mzuri eh?
Tufanyeje hiyo?
Chochote huku kijijini wanatumiaga vitu gani hivi kuonyesha kama kumbukumbu?
Na hiyo props itakiwa wameshaipiga muda mrefu.
Okay, licha ya picha mata. Wewe kwa utazamo wako ukiachana na picha kitu gani kingine?
Kijijini.
Cha kumpa.
Cha kumpa mtu kumbukumbu.
Kumbukumbu ya kijijini.
Maini sana kuna vile vicheni vinini vile vya kijijini vile.
Kama hicho
Au
Hata hiki hapa.
alovaa Darlene hicho.
kuna vidude ambavyo vinakuwa vya kijijini jijini.
Mimi na
Chochote tuna akimpa hicho na yeye anakuwa nacho kule kwenye continue.
sasa mimi na dude fulani jeusi la kama Kibenza lakini meusi yale.
Yaani kama kembe fulani.
Sio tunasema mkononi.
Hapa
Na cha shingoni.
Kama yale tunashutia kule.
Lakini jeusi.
Jeusi sasa ndio hivyo.
Kwanza kamvalisha sijui.
Na baba katoa wapi? Semaje? Kwanza na hii hawa wanaingia. Masuti yale masuti. Bora kwanza dalili sababu za kulima kule, za kulima zinataka jua kali, mtu
Haya. Umechoka choka.
Nataka jua.
analima, chelewa. Na nadhani bora kwanza kabisa ningeanza na kulima. Alafu kupiga profile ya kulima.
Wala hata usipate tabu. Hapo kuna udongo umeloa. Kanyaga vizuri sana.
Isionekane yani imechafuka kutengeneza.
Si ilipatikana vile mkononi si.
Ndio maana
Ukienda hapo kuna udongo
nasugua
Hapa.
hapa hilo hapo.
Hiyo.
Ngoja nijaribu.
Sasa nani anampa mwenzake?
Bode.
Nani anampa mwenzake?
Hii nitampa hii kachukue pale
Mchezee, acha hizo habari hizo za kipumbavu.
Ah, sio hiyo ndo anakupa unaondoka.
kwenye nani?
Wewe ndo unatakiwa uvae.
Unayeondoka ndo unapewa, sio anayebaki.
Wewe dogo, hizo habari za hizo ziache.
Wewe ndo unazipromote.
Na niliu tutagombana. Hapo.
Sasa Jua la huko?
Mambo jua la huko.
Sasa huko juu.
We.
Huku sasa saa 7 huku.
Huko juu.
Huku sasa saa 8 saa ngapi sasa?
Sio huko sasa hivi saa 7. Lakini wanafika sasa hivi walikuwa washapita pale. Jamani, Darlene mtoto wako huyo hapa.
Mwanangu.
Bana mkurugenzi, huu mlango tunafungulia, unaweza kufungua pia. Tunafungua.
Kwenye profile nianze na hii au na hii, na profile za mbili tu.
Hapo sio lazima uvae nguo nyingi. Unaweza tafuta mbili ambazo ni mbili tu, moja ikawa ndo baadaye kumalizia kutoka zako ya mimba, moja ya mimba.
Mara tanga huyu utachukua hiyo.
Tafuta moja ya mimba.
Ngoja itafika.
Basi ya mimba ndio ile pale.
Naona kama ingi
Kwa sababu ya mimba lazima nionekane kwamba ndio nimechoka zaidi kaka.
Samaki.
Unanielewa? Eh. Ya mimba naonekana ndio nimechoka zaidi yani.
Mbona ninaanza kupona, niliharibika wewe.
Wakati niko nawe kidogo mahali hali tete tete, lakini kidogo navaa vizuri kaka.
Kama uchafike chafuka tu tujue moja.
Acha mambo ya hapo, mimi ndo hapo nivuruga. Yaani mimi bwana niko na mitoto ya kipumbavu.
Sasa nimemsifia tu namba 8 jamani, Simba. Namba 8 ya Simba.
Sasa na viache. Achana na mimi.
Inakuwaje?
Amo.
Nguo zangu zina vile.
Wajisha uwe tu na maneno yako ya kipumbavu. Da amo, yani amo.
Bora uvae kabisa jamani.
Nguo zako.
Kofia kwa.
Pia
Bosi unaongea ukasema utachukua mapama wewe. Sema kuna makofia hivi ya kuzunguka nayo.
wale pale wale makofia bwana.
Nayo lakini sio yetu.
Naomba.
Umemechisha brother.
Yeah, kabisa unajua.
Na unachomekea? Hasa hapo kiatu sasa. Ndio hapo utafeli.
Dalia ananiangusha, nimempa sekta ya nguo. Meneja.
Ah, sasa mimi hapa nakuangusha nini? Shehe wangu.
Viatu hamna, kofia. Poa, sema tutapata. Viatu sivyo. Eh bwana, mkurugenzi. Vaa hizi wangu, nipe za kwako.
Ila hapo bado.
Wewe unaijua hii?
Ah, kama vipi
Nafikiri basi kaka
Kwani umeikuta wapi? Ndio umeikuta huku.
Kama vipi nikuchukulia nani? Zile sangoma zile. Kama
Hebu chukua tuone. Meneja.
Poa, nani?
Bana, mimi napiga hivi.
Bana.
Unajua ninavangua hivi huku.
Sasa wewe uzichafue au ndo kidogo zimeng'ang'ana.
Sasa ndo nimezivaa za safari hizo nguo za safari.
Ngoja daladala.
Nguo za safari ndo nataka nichimbe hapa.
Daladala yetu ile pale.
Baba vaa fulana kwanza watoto hapo.
Sasa nini? Sasa pembeni na kuleta
Baba, betri zipo za kutosha.
Unakuwa na nguo, umeona zile pale zile. Umeona zile pale pale.
Ndio hizo.
Eh, una mechia Mungu.
Azaona na Hizo sio unaonekana kwa
Sendeu. Raio.
Atapandisha mori.
Inaitwa sendeu aisesha langu. Yaani ndo ile nakupandisha nini? Musuka.
Atapandisha.
Viatu
Oe, hivi kwa nini Masai aseme kwamba nitapandisha mori? Ah, atapandisha mori sasa yuko wapi? Eti atapandisha mori. Anakutisha kwamba sio mimi.
Saa 7:30. Ah. Naomba saa. Naomba saa, toa pete, toa hereni kila kitu.
Piga kamba. Piga kamba.
Hasa kamba kawaida kama kuna mpira kabisa ule unajua. Kama kudu
Piga kudu pia. Huu ndo mwenyeji wa huko anakuambia piga kudu.
Funge paka juu unaonekana huu smart.
Sheta iko moja, kuna moja itapigwa kama throwback hivi.
Na nini? Pochi hapa tabia.
Kwenye kulima kule. Apigwa moja kama Dalina analima peke yake.
Kuondokea hii.
Kama anawaza, yani kama anawaza yuko na mwenye. Yuko na sherehe hizi.
Alafu unapiga
Kwa hiyo iko sawa.
Hajaloa.
Ngoja mlikuwa mnalima throwback so unaweza kuona mlikuwa mnalima kama mlikuwa mnalima, nakupa maji unakunywa.
Mbona naona kaa hivi
Kama mnalima kachoka nini pole. Unaelewa?
Begi ya kusafiria nayo.
Kusafiria hii.
Mali nimeenda pale nikakuta.
Kuna mtipi niliona sasa.
Mbona kama
Yaani hapa si kunatosha.
Hamna. Na suruali moja bwanga nilikuwa nalo pale ndani pale kwenye begi.
Ilete tu tuonalo hapa karibu.
Nilisahau kabisa ile. Kuna suruali moja bwanga ninalo.
Hili ndo hatari, unanijua hili. Kwa sasa pale mwenyewe, yaani pale kwa nataka amechishe au. Kwa pale mwenyewe ndio kamechisha. Wakaje kuwa?
Mabata iko wapi?
Hapo ni zaidi ya Masai.
Sasa hapo ulovovaa na utembeaji wako uendane. Sio unadundika tena.
Hatari unaua.
Ilipochi bila nini mna?
Sio kwa viatu hivyo. Inaonekana kabisa.
Ah, viatu sinakuwa niko peku kaka. Ish. Boxer
Miguu yako kidogo ichafue.
Eh, miguu.
Miguu ukienda pale kanyaga tope ile pale. Hapo mbele kuna tope pale.
Kwa viatu visivae. Wow.
Kwani Dalini?
Hivyo viatu sio town hiyo.
Usiogope kuchafua kwa sababu hata Mkude akiviona atajua kwa uko kazini.
Afu ya wewe mambo.
Unaogopa Mkude kama Mungu.
Umesikia wewe? Wewe amo wewe. Amo utani ujue hayo. Mtu ataona mimi najitangazia ujue.
Hawezi kuona kama unajitangazia.
Amo staki. Kwa mimi mweupe. Unajiona hapa.
Kanyaga tope la huko. Unasikia Darlene? Tope liko pale, kanyaga tu hivi, kunyanyuka.
Hivyo. Hapa na inakuja.
Ni mweupe bwana.
Bana fanya basi kwenye kofia kule. Ya kama pama hiyo. Kwa watu wote kwa itakuwa hamna kofia.
Nini?
Pama. Kwa kofia cha pama. Hiyo ni kama unaenda mjini umevaa umechafuka. Kama anajiunga zangu mjini.
Yaani ndio umetoa umevunja kabati hapo.
Eh?
Oi. Ni mwezi.
Bwanga.
Oya.
Hii mpya sana.
Oi.
Yeye katokeza.
Toka kidogo mwanangu. Hatari. Oga. Taua nipe na hiyo.
Asa wana hiyo. Wala ya kuvaisha na ile kembe ile.
Taua sana.
Ila kuna mwingine mwanao kama
Kwanza location wakati.
Hiyo kuna sehemu, kuna script.
Yes, aondoka. Akitoa na ile kembe akivaa kana kamechisha kweli.
Hiyo sio nzito, eh? Kilo ngapi?
Yeah, tuachie tuende nazo da, sababu tunataka tukapige na kule.
Aliumizi shingo. Tunaongea naye tu.
Hii kali nayo hii.
Kali hiyo inaonekana kabisa kama. Unajua watu
Ajipanga na kijijini.
Yaani unaona leo kofia.
Hii itaenda utamu sana.
Sikiza mimi ukivaa na hii hizo hapo kana hii ndio wanauvaga tu asije kama umemechisha sasa na kofia yangu nishonesha.
Inaonekana kushonesha siku ya Idi.
Siku ya Idi. Au kama umeoa hivi.
Pita sasa.
Hiyo babu yake haipiti. Hiyo baba inakuwa kata iti.
Lazima sema kijini hata ikimbana ndo swag.
Ndo fashion.
Ndio ya video hizi.
Bwana.
Ha? Unajua wewe.
Odi odi lakini haipiti.
Ah, huyu hawezi kunizidi mwili.
Hawezi, inapita.
Ah, inapita.
Inapita. Bwana ameshapita hapa. Imepita.
Eh?
Ah, inapita.
Aya. Ndo nzuri.
Ndo safi.
Eh. Sasa je, chomekea sasa.
Hapo ndo umekona umulamba.
Kabla amesahau kitu achukua namtumikia.
Shakuwa mwana kijiji yote.
Hapo tena baba.
Ah. Wewe sana hiyo. Umechokea ni kama babu.
Au hii sema kama uhalisia ndo kama anatoka kule. Unajua watu kusini ndo vitu vyao.
Wewe nyumbani kabisa hiyo.
Eh, watu kusini ndo vitu vyao.
Teacher.
Umempeleka nyumbani.
Asante. Njoo tupige hesabu photoshoot.
Cover hiyo tena.
Kaza moyo nivumilie, oh bebe, oh bebe, yasemwayo siyasikie, oh bebe, oh bebe, kaza moyo nivumilie, oh bebe, oh bebe, yasemwayo.
Nguo nyingine. Na nguo nyingine tu.
Throwback.
Ya throwback. Ile inakuwa kama ni throwback. Yaani kwamba anawaza kwa analima, lakini sio anawaza kwamba da tuko tunalima wote, nikichoka ananipa maji. Shule bwana. Anakuja mimi kama maji. Alafu anapolima wewe shtuka. Ni kama anawaza afu anashtuka da niko peke yangu. Unaelewa? Inakuwa kama ana imagine kama tuko wote, lakini inakuwa ni throwback kwamba kama tuko wote. Unaelewa? Alafu anapiga profile zake, alafu tukishamaliza hivi, kama anapiga profile, anapiga shoot ya watu wengi, tunaondoka. Na baki mimi kwenda kupiga paka kwenye na performance zangu za town.
Dakika mkubwa. Lili leo.
Nanitafuta kweli, sijui muda tu kituruhusu tunaenda.
Sasa leo nataka kesho wakati lili hapo.
Kwani kuna crane pale? Lili pale.
Tulipita njia tukakuta leli, na unaona. Huku njia yenyewe unaona leli.
Kabla ya Bagamoyo.
Kabla hii njia.
Sio yenyewe anataka huyu.
Ulipojua pale Pugu wewe. Kumbuka kabisa hapa ni
Yaani pa kupa zuri kwa shoti.
Malele mwongea
Ah, basi baba hiyo. Mimi najua kwa huku.
Makontena malele mengine yamepaki.
Ah.
Yaani hivi tunatumia crane au tunatumia?
Ila jua.
Basi ningeanza na drone.
Wewe ndio waende kule nyuma, nisha wanaondoka.
Si mti hapa tunapumzika kwenye mti kule.
Jamani wanaosika basi toe magari watoe.
Yote ya watu.
Watu waende kule kwa kule wakapate sehemu ya kivuli wakae, waambiwe watulie Nusu saa ndo tunaanza za kwao.
Au waambiwe wakae kule kwenye Kuna mahindi ya watu. Ndio za kanyaga.
Amo, sio wote wanavaa nguo za kijijini hao watoto. Wao wale. Sikia.
Sio lazima za kijijini. Ndio mix kwa sababu wenyewe naona mimi kutoka nao town. Sababu sio tunavaa za kijijini, suti nini ndio kuja zetu kumfuata mchumba au sio nimeelewa.
Mimi si nimeona, lakini nimejua wanaokusanyika kuja si wanakuja ni watu wa kijijini wanashangaa unakuja nao wao.
Kuna baadhi watakuwepo wa kijijini kama ndio wanakuwa watu mbona?
Basi wangu utaona watu wadada wazuri wazuri wenyewe wenyewe unaambia watu.
Kwa sababu kijiji chote kiingia hafla kama watu lazima kuna watu
wale wa kushangaa shanga kijijini, si ndio? Haya. Eti wakaka zangu. Kama mtatulia hapo mkipewa shoti wache watulie hapo.
Hamna tena kule.
Natokea kule. Basi shoti natokea huko. Nabii mwende pale mara moja. Unajua nafanya nini?
Kenny the director.
Mweusi ndugu yako yuko wapi? Liumba ndo mtu
Liumba bwana nipigia hadi simu ujue simpati. Nipigia hadi simu.
Sasa sipiga simu nani?
Na mara mwisho yani yule jamaa yule mimi nilimuuliza Liumba mbona posti vitu vya kipuzi hivyo wewe?
Walidi likinyauka hata kitanda kitolalika bora lizidi lisije shuka bebe. Linanikondesha penzi mashaka.
Wengi sana.
Nakuona meneja na
Ndio maana najiamini sana.
Vipi boss?
Unajua Marekani sheria zao kwa kila raia mmoja. Marekani sababu wenyewe mambo hayo wanaruhusu kwao. Yaani unaweza kumtukana rais unajua na kama
Tanzania ambayo ukiwa na shida ya location sio vitu gani vya kipumbavu sio vya kushoot sijui mambo ambayo kushoot chakula cha uchawi nini huyu.
Uchawi wa kwako seketa ni kwa
tangu ndani sijawahi kupajua Mkuranga. Huyu ndo kanipeleka. Atafutia location mbaya.
Hapo unapajua.
Sasa mbona anafuta sura yake ni sura yake itakionekana.
Bwana mimi naumwa bwana.
Namba kwa mshana. 067.
Umeona hapa kwenye kilio pale anaonekana wewe mtoto akishiona anakuja kijijini unajipaka kijijini wapi?
Wewe ni change mimi la mata.
Wapi wewe? Mbona hapo kama
Nina macho lakini sioni, nina masikio ila kwako sisikii.
Action!
Sasa hizo unacheka nini sasa?
Tena jamani msanii huyu bongo movie. Jamani. Dalini wewe ndio ulishe kusikitika zaidi sasa. Mume wako anaondoka.
Sawa, twende. Close up.
Wewe umeipenda hiyo?
Yaani hiyo tushaua.